Hapa chakula tayari nimeshaandaa, namsubiria kipenzi Katunzi aje tule. Katunzi wangu wai, basi nimekumisi mwenzio. Jirani, jirani, jirani mpya za saizi. Salama tu jirani, niambie. Samahani jirani yangu, nakuwa nakuona na Katunzi, sijui ni nani yako. Katunzi ni mme wangu. Kwani kuna nini? Mume wako? Kwani Katunzi ana wanawake wangapi? Yaani ulivyosimama hapa nilikuona wa maana sana, kumbe hata akili huna. Wewe unaweza hapa tumesimama wangapi? Unaweza hapa tumesimama 10 au? Pumbavu. Ndo wale wale kazi kutamani tu wanaume wa watu. Pumbavu zako, nenda zako. Kingine, sitaki mazoea na wewe, malaya mkubwa wewe, pita kushoto. Dada samahani, sio kwa ubaya jamani, nilikuwa nakuuliza. Naomba unisamehe kama nimekukwaza dada. Sina shida na samahani yako, kafie mbele wewe.
Ah, mama Chanja, kuna nini tena eze? Nimesikia kelele huko. Kuna tatizo gani eze?
Yaani we mme wangu acha tu. Yaani mabinti wa siku hizi. Mimi nimejaribu kumuuliza tu kwa wema tu. Kaingia kwenye 18 za yule tapeli Katunzi. Lakini alivyoniwakia. Kwanza hata hana hata adabu. Lakini naye ana maisha yake, ngoja tumwache, tutamuona sio atafika wapi. Hamfahamu vizuri Katunzi. Muda si mrefu tutamsikia.
Ah, we achana naye, asisikie la mkuu huvunjika guu. Maana mtu kisha mshauri kweli, lakini akiwa hataki kuelewa, unamwacha tu. Ase wale wanashindwa kuelewa kwamba yule ni tapeli, yule ni tapeli tena tapeli sana. Yaani anawalaghai mabinti wadogo sana, mabinti ambao walistahili wawe shule. Lakini kwa sababu binti ukimfika akamwambia afa akaanza kuleta ujuaji, we ni kumwacha. Sasa unahangaika wake wa nini? Unahangaika naye wa nini tena? Mwache tu, mwache apambane na hali yake, kwa sababu kashindwa kukusikiliza. Na huyo unaweza ukakuta hata wazazi wake pia hawasikilizi pia. Sasa ikishamtokea ndo anaanza kulialia, mara anaanza kuomba msaada, mara sija hivi na hivi, mara na watoto au nina mimba, nina hiki. Wewe achana naye, jambo lisilokuhusu ukijaribu kulishughulikia likigoma, liache. Mwache kwa sababu kashaingia kwenye mikono ya yule tapeli. Mwache tu, atapambana naye na atamnyoosha kweli. Yule bwana anaga mchezo aise, anaga mchezo ujue.
Jamani, jamani, amkeni, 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 huku kumekucha. Yule bosi Juma, yule bosi Juma aliokuwa anapiga chura teke, akijua anataka kumuua, kumbe anamuongezea mwendo. Leo ananituma nifuate namba kwa hiyo chura, sio chura amepanda thamani gani? Yaani wewe umeshachelewa, lakini kwa sababu wewe ni bosi, acha tu niende nifuate namba. Sasa hapa naenda kumwambiaje sasa Madam Sofia? Ex husband wako anataka namba au inakuwaje? Au labda anataka mimi nitumie njia zangu za ujanja ujanja. Lakini au unaonaje nikienda kumchukulia namba ya gari? Akipiga anaambiwa hiyo gari iko gereji, au akipiga wakati mwingine anaambiwa hii gari iko barabarani. Hata akipiga wakati mwingine anaambiwa hii gari imekamatwa na trafiki, kama unaweza kuikomboa njoo. Yaani mimi ndo namcontrol ninavyotaka saa hizi. Jamani, yule mtu mwenye kichwa kama nanasi leo akaonekana na thamani, anatumwa namba, anatumwa namba jamani. Hebu ngoja nifika tu kwa Sofia. Sofia lakini mtu mwelewa sana. Nitamwambia tu ukweli, alafu atakataa kunipa namba. Huyu nitakuja nimwambie tu bana, nimemkuta boss Kazora yupo. Sasa boss Kazora ningeombaje namba? Au nataka nifungwe? Au tu nipite kwa manzi yangu, nipite kwa manzi yangu. Tukazungumza tupige story we mpaka jua lizame, nikirudi niseme nimegonga mwamba, nimegonga mwamba. Kumbe nilikuwa kwa manzi yangu, kwa chapole wangu, cheupe wangu, mrembo wangu. Nalo ni wazo zuri.
Hi baby, hi, mtoto mzuri. Hi.
Ha! Katunzi, umepitia wapi? Umenisurprise sana jamani. Mpenzi, umepitia wapi? Hawajakuona kweli?
Usijali, usijali. Mimi ni professional mtoto, nishakwambia. Kama unavyojua kwamba sikupaswa kutembea wala kuja hapa, lakini vile ninavyokupenda, nakupenda sana mpenzi. Ndio maana nimeamua kupitia mlango wa nyuma baada ya kuwa nimepiga simu yako sana bila kupata mrejesho wote ule. Nimepiga simu yako mwanzo ikawa inaita tu bila kupokelewa. Nikapiga simu mara ya pili ikawa haipatikani kabisa. Nikaa nimeamua nije mwenyewe na nikapitia mlango wa nyuma, lakini pia kilichonileta ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza, akaunti ya bank. Jambo la pili, mabadiliko ya mambo ya usafiri. Ile ndege iliyokuwa kwamba tupande leo jioni imepata hitilafu kidogo na wanaifanyia marekebisho. Kwa hiyo mimi nikaomba kwamba ni bora tubadilishiwe ndege, sihitaji ndege ya wasiwasi ya kuwa tunaenda roho mkononi. Nikawaambia nahitaji waniwekee ratiba ya ndege ya kesho saa 7 mchana ili tuende kwa uhuru na kwa amani kabisa mpenzi. Lakini pia jambo la pili ni akaunti ya bank. Niliweza kubahatika kujaza jina lako na la baba yako, ila lile jina la tatu likawa limenichanganya kwa sababu nilikagua kwenye namba yako ya simu nikapata majina mawili tu. Kwa hiyo nahitaji unipe jina la tatu ambalo ni la babu yako nikalijaze kwenye akaunti. Nimeona hivi ni vizuri mpenzi, ni ushauri lakini kwamba unajua kusafiri na pesa nyingi mfukoni au mkononi sio kitu kizuri kiusalama, na unajua tuenda Kenya kuna wajanja wajanja wengi sana. Unaweza ukashangaa unafika tu airport ushakaguliwa pesa yote huna. Kwa hiyo nikaona kwamba hizo pesa hakikisha unakusanya pesa zote zile za vinywaji za nini, nipatie hizo pesa nikaweke moja kwa moja kwenye akaunti yako nilokufungulia, ili tuepushe msongamano wa kutembea na fungu la pesa nyingi. Na sheria haishauri mtu kutembea na pesa nyingi. Wewe mwenyewe unajua sheria za kifedha zinashauri mtu aweke pesa kwenye akaunti au kwenye akaunti yake ya simu basi, ili tusafiri kwa amani mpenzi wangu. Au wewe unaonaje?
Ah, Katunzi, kwanza nashukuru sana jamani. Kumbe mama kunifungulia akaunti jamani. Sasa mimi nimeshakusanya hela ya mwezi mzima. Leo ndo nilikuwa namkabidhi na kukabidhi wewe kipenzi. Tangulia nazo. Nitakukuta huko mbele. Fanya haraka Katunzi, utakutwa. Halafu kweli jina la tatu ni Mchopanga. Halafu Katunzi, nitakukuta wapi?
Yani kumbe nilikuwa nimefeli kitu kidogo tu. Yaani ungepokea simu hata nisingefika hapa. Kwa hiyo naenda kujaza Helena Samsoni Mchopanga. Si hivyo tu mpenzi. Lakini swala kunikuta wapi, nilikuambia hata juzi kwamba hakikisha simu yako inakuwa on muda wote. Hapa tunacheza na simu tu, hatutaki kutumia nguvu. Mzungu karahisisha dunia, imekuwa kama kijiji, iko kiganjani tu. Wewe uko huku, mimi niko kule. Tukifika Kenya pia tunacheza na mambo ya mitandao tu. Tukifika Sweden ni mambo ya mitandao tu. Mpenzi, hakikisha unaweka kila kitu sawa. Hakikisha unaweka kila kitu sawa. Mambo ya safari hayahitaji mchezo mchezo. Mimi hapa nikashughulikia swala lako la account ya bank, maana watu wa airport nishamaliza nao mambo ya pasi, kila kitu, passport zote ziko vizuri. Naomba mimi niende, lakini amini mimi nipo, hakuna mtu akunifanya chochote kile. Nipe hiyo pesa nikaingize kwenye account chap, alafu baadaye nitakupigia tu mpenzi wangu, usijali.
Lakini mpenzi, yani kiasi kilichopo ni milioni 22 tu. Wengine bado hawajanilipa, bado wamelala. Kama unavyojua sasa hivi ni mapema sana. Kwa nilipa, mfano leo akibahatika akinilipa, nitakuja nayo ile nyingine. Ipo hiyo hiyo.
Usijali, hiyo pesa inatosha, lakini pia mimi mwenyewe pesa ipo nyingi tu. Sema nilikuwa nahitaji nikuanzishie kama kianzio na wewe kwenye akaunti yako angalau. Kwa hiyo ukitoa milioni 22 nikakuweka kwenye akaunti yako, na mimi nitakuongezea milioni walau milioni 50 na milioni 72, ili walau tukifika kule upate hata kagenge genge mke wangu na nini, unafanya mambo mambo yako hayo. Si unajua mimi nilikuwa nashughulikia mambo yangu ya kampuni, naona kuna sehemu ya kujishikiza. Si unajua siku hizi wanawake magolikipa wanadharaulika sana. Kwa hiyo inabidi uwe na mishemisho walau hata kidogo. Ukiwa na mtaji hata milioni 72 au 80 nikikuongeza sio mbaya. Kwa hiyo wewe usijali, 22 hiyo inatosha kwa sababu ya kushika akaunti tu, lakini pesa tutaweka nyingi sana, pesa tunazo nyingi, wewe mwenyewe unaelewa.
Wow jamani Katunzi. Sikujua kabisa Katunzi kama una moyo mzuri hivyo jamani, una moyo wa huruma wewe Katunzi. Nashukuru sana. Asante.
Helena, Helena, Helena. Umejua kunifurahisha Helena. Leta hizo pesa, leta hizo pesa mama. Sasa Kinachofuata hapa saizi atafutwe dalali, ninunue nyumba, niende mafichoni. Nikae mafichoni, najua wajinga watanitafuta, watanikamata. Wakishanikamata bora watanipiga virungu we, lakini siwezi kukubali. Pigeni virungu, fanyeni mnavyojua. Mi nyumba yangu iwe salama. Aisee, siwezi kukosa nyumba umri wote huu. Hatimaye chimbo limevuma, chimbo limekubali. Sasa naenda kupata nyumba yangu. Leta milioni 22, nyumba milioni 16, milioni 6 ya lesi na kufanya mambo madogo madogo. Ngoma imelala. Helena, utanisamee, utanisamee Helena. Nakula kiulaini, kiulaini. Hii pesa siwezi kuichezea kamwe. Milioni 22 na kusanya kusanya tena ukota nitumia kwenye simu kwa watu ambao bado wamelala. Na nyie wapangaji, hebu amkeni bwana, mlipe hizo pesa.